Si unajua mtoto unaweza saa watoto 20 na mmoja afuate hiyo njia, achana na yeye aende.
Wacha tuulize bunge.
Yes.
Mtoto amepotea?
Uulize mama yake na usiulize watu wengine. Haya. Mimi nataka nijibu tu vile waliongea moja moja, sababu hii ni mind yetu. Chochote tunasema hapa, you are not sure itafanyika hivyo. Hiyo unaweka tu hivi. Si ati nikisema two term ataingia. Si ati tukisema one term ataingia. Sasa tunaangalia history, alafu tuna compare, tunaangalia future. Mimi nia yangu si 2032, ni 2027. Peke yake. Tulikuwa kwa Azimio last time. Historia inarudia. Na tulikuwa wengi, by the way, njia to hell watu wanakaa wengi. Eternal life ni wachache. Huko tulipaint Kenya hii blue kila mahali. Tukaacha hao wengine wakiongea huko. Na wakati Ruto Uhuru alisupport Raila, walikuwa na kila kitu. Wako na pesa bank amebeba, ako na internal security, ako na defense, ako na jeshi, kila mtu. Na baadaye akaosa Raila na maji moto. Na the same person ndio anasema na support Sifuna. Sasa unaota. Ana support Matiang'i. Wacha nikuambie kitu kingine. Hii Kenya hii, hii mambo ya president, wewe huwezi chagua. Nakwambia live. President inachaguliwa na wengine. Wacha nikwambie, chagua MCA, mbunge na watu wengine. Hii mambo ya president iko na mambo yake. Iko na mambo yake, my friend. Na utaona by 2027. Huko nyuma hata nilishindwa kuongea, nilikuwa na stress 1 year ya Raila. Sababu kila mahali alikuwa Raila, Raila, the whole Kenya. Na alisema alishindwa na 200 votes, 200,000 votes, 200,000. Akashindwa na hiyo. Wanasema ati Mount Kenya iko kwa Ruto. My friend, Mount Kenya. Wenye wana enjoy serikali ya saa hii ni Mount Kenya. Wako na PSS wangapi? Wako na ministers wangapi? Hao watu Ruto alinominate akapewa Uhuru, akapewa Ruto, bado wako hapo. Angalia Lee Kinyanjui, angalia Mutahi Kagwe, angalia Kabogo. Kama hataki Ruto atoe watu wake. Kwa nini anadanganya watu hapa nje? Na nyinyi unasema one term, one term. Hii one term unasema hapa inaenda wapi? Wenye alichukua akapea Ruto, fanya na hao wako hapo. Nataka nione Kabogo ameresign. Lee Kinyanjui ameresign. Kagwe ameresign. Alafu tutajua Mount Kenya haiko kwa Ruto. Na nyinyi unasema one term. Wako hapo. Hao ndio wanaenjoy. Saa hii Mount Kenya East, Mount Kenya East wanasema kwa ODM, ODM chukua kila kitu, lakini deputy president yetu. Walienda negotiation. Kama itafanya hivyo, kama Kindiki ata retain kiti yake, wacha nikuambie Ruto atapata more than 1 million votes Central. Kama ata retain huyo, kama ata retain huyo atapata hiyo. Kama hata retain itakuwa hivi. Kama hata retain atachukua pande gani? Waluhya, wacha nifunge na hii. Wacha nifunge na hii Waluhya, simeji yetu. Hii Nairobi sisi wote ni wageni. Ukitaka kujua wewe ni mgeni, chukua ID yako, angalia nyuma. Angalia nyuma. Na hizi vitu tumepata hapa Nairobi ni marriage Wajaluo na Waluhya. Tuko na viti MP watano na nyinyi mko na wawili na senator na governor. Sababu ya kura inapigwa huku, kura inapiga huku. Ukienda against Wajaluo watatoka na hata one mbunge, Waluhya watatoka hata na nil. Hao wengine wataingia. Na hiyo ujinga tumeanza saa hii. Saa hii tumeanza kuongea ati Mluhya ni mbaya, Mjaluo ni mbaya. Hiyo negotiation yetu ya Lado akapata hapa Makadara, Babu Owino akapata huko, hata Nolota akapata Mathare, na huyo mwingine akapata Lang'ata na akapata Dagoretti. Na hapa unasema ati Wajaluo acheni na hiyo ujinga hii ingine tuachane nayo. Tutakosa Nairobi. Tutakosa Nairobi. Ya mwisho ulale na hii. Mimi nilikuwa nafikiria nikilala Waluhya watakuwa president 2032. Hiyo ndio akili yako nilikuwa najua itoke pande ile iende Western. Kwa akili akae na Ruto hivi tu hivi. Ajue sasa Ruto amechukua IEBC yake. Amechukua Supreme Court yake.
Amechukua security yake. Sasa na mtandao itasikia ile kitu unatangaza pale si halali. Ile tangazo na IEBC chairman ndio halali, kama hutaki enda kotini. Na itakuwa hivyo. Na akishatangaza hivyo, haya, kitu naomba wewe si unyamaze. Unajua kingele ya ng'ombe ikilia huku msituni hainaga nini? Hiyo ni kengele ya ng'ombe iko msituni, wacha ongee huko. Sababu kengele jenu la kuja ongea hapa. Hiyo ni kengele ingine, hata sio kengele. Achana na hiyo kengele. Ya mwisho. Swali. Hey, alijua.
Wabunge, nataka niwaombe, huyu ndugu yangu mimi ndio namjua vizuri.
Ndio kengele.
Shida yake ni yatima kisiasa. Sasa tangu ajwe na baba ako desperate. Hata yala anawaambia mjaribu kuchunguza, mchunge kidogo. Mtu ako desperate anaongeanga kitu yoyote. So mheshimiwa, najua uko desperate na maisha lakini na mahali pabaya zaidi. Tafadhali nakuomba ujaribu kupunguza sukari, balance na sukari na majani, at least waanze kuona Kenya haina kiongozi mmoja ati anatoka mahali fulani. Kenya Mungu ndiye anatoa kiongozi. Ruto sio ati yeye ni Mungu. Hata yeye anaweza enda nyumbani. Kwa sababu anakunywa ile hewa mimi natumia ndio yeye anatumia.
Ni swali ama information?
So usitake kudictate ati amechukua ile. Kwa hivyo tuache kupiga kura, tuachane na siasa, tuachie Ruto. Hiyo ndio natu advise.
Haya. Siasa weka kwa kifua na ukikohoa iende. Usitoke hapa na hii maneno huyu ndugu yangu anaongea hapa. Sababu huyu ndugu yangu sometimes ukiangalia uso anataka lie. Hata nikiuliza yeye unalia mambo ya nini? Ati Matiang'i hajakuwa president. Huyu mtu wetu, wewe shika yeye by 2027 huyu mtu anaweza jinyonga. Huyu. Mimi kama mimi nilikaa kwa nyumba one week siongei, hata yeye pia huyu atajinyonga. Na nilimwambia yeye huko ndani, enda fight kabisa Matiang'i apewe flag bearer ya Jubilee. Akishapewa tap, rudi kwangu uniulize kwa nini kura yangu unaweka pale. Huyu mtu hajapewa. Na wanasema Kalonzo na Western. Matiang'i iko kwa nini? Kwa nini hao watu wanasema Kalonzo is the best alafu Western? Matiang'i iko pale. Natuma yeye aende negotiate Matiang'i apewe flag bearer ya. Akishapewa akuja aniambie nataka kura yako. Hii saa hii huyu mtu yangu utajinyonga my friend. Siasa sio hivyo. Siasa tulipiga, wacha nikuambie sisi tuli maandamano nilienda, wao wanasema tu ya Raila. Wakati walimwaga mavi huko Jakarta. Wakati Raila alienda kukula fake Biblia. Tuko hapo na tukatoka na mkono tu. Who are you? Who are you? Serikali inachukua dini yake. Wakenya kama tungepiga hesabu wote hapa Kenya mzima tujue tunapanda gari hapa ya Western na gari sio yetu. Wewe unapanda gari ya wenyewe, dereva na conductor ndio Mjaluo, pesa tunaacha Nairobi. Inaenda huko. Atufikirie hivyo. Tunaenda bank, tunapanga line, bank sio yetu. Hebu angalia kitu kama hiyo. Hizi nyumba tunakalia three quarters sio yetu.
A point for interruption, Mr.
Na sasa tunapiga hesabu hivi.
A point for interruption, Mr. Speaker.
Haya, wewe mambo yako, mambo ya huyu ana hayo hayuko.
A point for interruption, Mr. Speaker. Kwa
Patia.
Mr. Speaker,
Si kama umepewa pesa ya Matiang'i, umeshapewa pesa ya Matiang'i.
Mr. Speaker, huyu ndugu yangu ni mtu wa serikali. Na saa hii wamechukua Okiya Omtatah, ule mwingine wa Kenya Power, wako pale kwa serikali. Kwa nini msikuwe na banki yenyu nyinyi kama watu wa Nyanza? Si mko kwa serikali saa hii?
Swali mzuri sana. Hata tumekaa kwa hiyo treasury less than one year.
Mnunue hata basi ya kubeba
Less than one year. Hiyo akili yetu, akili yako iko kwa akili yetu. Tatafuta banki yetu.
mpaka gari yenyu.
Na tuende tuokope hata loan. Kuna watu wakienda bank, my friend, anaenda na title deed ya gari mzee, anapewa pesa. Na wewe ukienda wanakuangalia wewe ni nani. Na watu wa Western, my friend, my friend, watu wa Western, nataka hii kiti 2032 iende Western. Hii ya presidency iende Western.
Unamaanisha Western
Na bila hao watu wanaongea hapa. Sioni.
Sawa.
Sioni.
Sawa.
Nani one time?